Mwenyekiti wa mfuko wa Graca Machel Trust, Graca Michael, amewataka wanawake kufikiria kufanya vitu vikubwa na kuzipa thamani ndoto walizonazo. Graca amesema hayo alipokuwa akifunga mkutano wa siku 3 jijini Dar es Salaam wenye lengo la kuhamasisha mabadiliko ya kijamii na kiuchumi hususani kwa wanawake.
Want to build, you want to build. Reimagine the society you want to leave as a legacy to your children, to your grandchildren. Dream big. Allow, as Jay was saying, your mind, your heart to beat at the rhythm of what it could be, the African drum, and say, this is what I want.
Mkurugenzi mtendaji wa Alaska Jennifer Bash amesema katika mkutano huo wameazimia mambo matatu ya kwenda kuyafanyia kazi, ikiwamo kutumia teknolojia ili kuwafikia wakulima wengi zaidi.
Ukiangalia kwa wakulima, ukiwawezesha wakaweza kuwa na umiliki wa ardhi, ile ardhi inaweza ikatumika kama dhamana ya benki, lakini wakulima wengi hawana umiliki wa ile ardhi. Kwa hiyo tunaangalia namna gani tunaweza tukawasaidia hawa ili wao waweze kuwa na zile title deeds, waweze kupata mikopo kiurahisi zaidi.
Akizungumza katika mkutano huo, Evelyn Warioba ambaye ni mke wa Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba amesema kuwa bado ipo haja ya kupaza sauti ili kuwafikia wanawake walio wengi.
Mimi naamini wakati mwingine taarifa, kama mtu hana taarifa ni vigumu sana. Kwa hiyo tutafute njia ya kutaarifiana. Kwa mfano, mkutano huu wangapi wameusikia, wangapi wameutilia maanani? Maana inawezekana sio wengi, ni wachache. Kwa hiyo tutafute utaratibu ambao jambo la namna hii liweze kusambaa na kueleweka.
Mkurugenzi wa kampuni ya JB Holdings Beatrice Kajiru amesema wanawake wanahitaji haki ya kumiliki ardhi ili waweze kupata mikopo ya kujiendeleza.
Matatizo mengi ya Afrika yanafanana. Machache ni kama vile umiliki wa ardhi. Ni ngumu kwa mwanamke wa Tanzania kumiliki ardhi, kuwa na title yake. Kwa hiyo hata kama akiwa na biashara ni ngumu kupata mkopo kwa sababu hana umiliki wa ardhi. Nyingine changamoto tulionayo ni mwanamke kutokuonekana, invisible man tunaita. Yaani kwa mfano hata makamu wa rais wetu Mama Samia, nchi nyingine wamekuwa wakiona wakifikiri kwamba vice president ni mwanaume, kwa yeye mwenyewe address kwamba wanamuita sir instead of madam. So hiyo kipo, hata mtu anapokuja kwenye ofisi yako anakuja kutafuta, akiingia anauliza mwenye kampuni, haulizi yani wewe aliyekukuta ni nani. Kwa hiyo mara nyingi tunaonekana kama sisi hatupo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya ukandarasi Ibra Holdings Maida Waziri amesema kuwa mkutano huo umewasaidia kutengeneza mtandao utakaowezesha kujadili na kutatua changamoto zao.
Lakini niwahakikishie wanawake wenzangu kwamba sisi wanawake tunaweza. Tunaweza kwa maana ya kwamba tuna uwezo wa kufanya vizuri. Sekta hii ngumu ya ujenzi, oil and gas, ninaamini kabisa kuna fursa kubwa. Hakuna viwanda bila miundombinu. Wanawake waingie kwa sababu kuna fursa, kuna pesa, wana uwezo wa kufanya vizuri kuliko hata wanaume. Kwa hiyo mimi